Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa, unaendelea kufuatilia mafundisho katika chaneli hii ya Mikono ya Kristo kwenye kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Ninakushukuru kwa kuendelea kuyafuatilia mafundisho haya kwenye chaneli hii ya Mikono ya Kristo. Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia. Mungu akubariki sana kwa kualika wengine, na Mungu akubariki sana kwa kila hatua uliyoichukua kuyafuatilia mafundisho haya, kujifunza ili upate kuziona baraka zake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo nimekuletea somo zuri kabisa linalohusu watu wa baridi na watu wa moto. Mungu anauliza, wewe ni wa baridi au wa moto? Mungu anakutaka uchague kuwa wa baridi au wa moto. Kwa hivyo kichwa cha somo letu leo kitabeba neno linalosema wewe ni wa baridi au wa moto. Kama upo na jirani yako, mnafuatilia mafundisho haya, mnasikiliza, mmekuwa na wakati mzuri wa kutenga muda kwa ajili ya kufuatilia, labda na ndugu zako, labda na jamaa, marafiki, mnatufuatilia mafundisho mbalimbali. Hebu muulize mwenzako hapo jirani yako, wewe ni wa baridi au wa moto? Amekujibu nini? Ndio. Basi hilo ndilo somo letu la leo. Nimeliandaa somo hili kwa tafakari na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa maana Wakristo wengi watakwenda kuumia. Wakristo wengi wasipobadilika watakwenda kuumia kwa sababu ya kuto kujua kwamba Mungu anatambua watu wa baridi na watu wa moto peke yake. Na Wakristo wengi hawapo katika baridi wala hawapo katika moto. Wako mahali ambapo Mungu anasema siwatambui watu hawa. Baridi au moto, Mungu anaelewa huyu ni wa baridi, huyu ni wa moto. Huyu wa vuguvugu, Mungu anasema hawa siwatambui, wala hakufuatilii, wala hakuelewi, anakuacha mahali ulipo. Yaani hapo ulipo unabaki hauna pa kwenda. Na ubaya wa watu wote ambao ni wa katikati, hawa sio wa baridi sio wa moto, wanaitwa vuguvugu. Ubaya wa watu wa vuguvugu, hawa watu wa vuguvugu ni watu ambao wanajiona wapo salama. Yaani ni Mkristo, umebatizwa, una nembo ya Kristo, halafu unachagua kuwa vuguvugu. Hii ni hatari kubwa sana, kwa sababu shetani atakuburuza kwelikweli. Shetani atafanya anachotaka juu yako kwa sababu umechagua kuwa vuguvugu, mpendwa. Ndio maana Wakristo wengi wameng'ang'ania kwenye vuguvugu, ni kwa sababu shetani amewakalisha kwenye hicho kiti na wasijue kwamba wanakwenda kuangamia. Haleluya. Wasijue kwamba wanakwenda kuangamia. Hapo walipo ni kwenye giza ambalo ni baya, ni shetani peke yake anawatambua. Mungu hakutambui kama uko mahali panaitwa vuguvugu. Hakutambui. Hakutambui. Mwambie mwenzako vuguvugu. Hakutambui kama ni vuguvugu. Kwa nini hakutambui? Mungu hataki watu wa namna hiyo. Bado kuna mtu fulani labda hujanielewa. Nitakufafanulia, utaendelea kunielewa. Kuna mtu bado hajanielewa anachotaka kumaanisha hapa nini. Baridi au moto ni machaguo, aidha pazuri au pabaya. Hii ndio tafasiri ya baridi au wa moto. Yaani chagua pazuri au pabaya. Lakini kuna watu wamechukua pabaya kidogo, alafu wengine wamechukua pazuri kidogo, wamekaa hapa katikati. Wame relax, wapo comfortable kabisa. Yaani wame relax kweli kweli, wanaona wako sehemu salama. Ndugu yangu, hapo ulipo, baada ya kusikia mafundisho haya, badilika. Badilika mpendwa. Badilika, toka hapo ulipo, hapafai. Hapo ulipo hapakufai, kwa sababu umekaa sehemu ambayo ni kiti cha kishetani kabisa, ni kiti cha giza ambacho wewe unaona uko sehemu salama. Kuna Wakristo wanamtumikia Mungu, wanasali, wanaomba, wanafuata yale yote ambayo Mungu anayataka, lakini wanatenda dhambi kwa makusudi. Yaani wewe Mkristo umeona kudanganya ni jambo la kawaida. Yaani umeokoka, unampenda Yesu, unaishi maisha ya Kikristo, unaishi mambo mengi ambayo yanampendeza Mungu, lakini unaamua kudanganya. Unapodanganya unaona ni jambo la kawaida. Hiyo sasa ndio vuguvugu. Yaani wewe kudanganya imekuwa kawaida. Upo wapi? Nipo Mbagala hapa. Kumbe ndio uko nyumbani kwako Mbezi unaoga. Na imekuwa ni desturi yako. Sasa wewe nikwambie kabisa, hilo unalolifanya ndio vuguvugu. Unaenda kujiamini kabisa kwamba wewe unamcha Mungu, lakini una desturi ya kudanganya watu. Mpendo, umefika kanisani, ndio nakaribia kanisani, kumbe ndo kwanza unaamka. Na unajua kabisa, yani ndio desturi yako. Ukiuliza jambo lolote unadanganya. Umekuwa we ni muongo wa kimataifa. Yani uongo imekuwa ni desturi yako. Unafikiri uongo sio kitu kikubwa.
Yaani umechukulia uongo ni kama kijidhambi kidogo kidogo. Nisikilize, dhambi yoyote kubwa ni ile dhambi ambayo unaifanya kwa makusudi, na yeyote yule anayekaa mahali hapo, yani hata kama unamtumikia Mungu namna gani, ukikosa uaminifu, wewe tayari umekaa kwenye vuguvugu. Yaani unaamini kwamba nikidanganya kidogo mbona Mungu namcha sana, hii yani kwangu haitakuwa tatizo. Yaani wewe upo kwenye matatizo makubwa sana kwa sababu unafanya kwa makusudi. Ndio anasema hawa ndio vuguvugu hawa. Mungu anasema hawa nitawatapika. Nitawatapika kwa maana siwajui, yani sitaki kuona mpo katika eneo langu. Mungu anasema nitawatapika. Unaanza kuelewa kwamba namaanisha nini kwa hiki ambacho nakifundisha hapa sasa hivi. Vuguvugu ni nini? Lengo langu leo ujijue wewe ni wa baridi au wa moto. Chagua mahali pamoja tu. Hapa vuguvugu ndiko Wakristo wengi wamekaa. Ndipo Wakristo wengi wapo mahali hapa pa vuguvugu. Yaani wamechagua kiti hicho kisichofaa. Na mimi mpendwa nakufundisha leo ili ujue kwamba hiyo vuguvugu ulionayo ni tatizo mbele ya Mungu. Chochote ambacho Mungu anakikataza, jitahidi kujifunza kuacha. Unajua kuacha matendo mabaya inachukua muda wakati mwingine, kwa sababu inayookoka haraka ni roho. Mtu anapopokea uokovu ni roho yake ndiyo inaokoka, lakini kuna nafsi. Nafsi inachelewa kubadilika kwa sababu nafsi imezoea maisha aina fulani. Kwa hiyo inawezekana wewe ni muongo, yani wewe ni muongo, umezoea uongo, lakini umepokea wokovu, umempokea Yesu, umeokoka sawa. Sasa anza kujaribu, anza kujifunza kuacha uongo. Ukiwa unachukua hatua ya kuacha uongo, maana yake ndani yako unajutia, hata kama unadanganya unajutia. Kwa hiyo unamuomba Mungu akusaidie kukufundisha namna ya kuacha uongo. Sasa ukionyesha nia hiyo, Mungu anaanza kukusaidia, kukufundisha kuacha uongo. Wewe sio vuguvugu. Lakini kuna mtu yani anaona kudanganya sio tatizo, wewe ni vuguvugu. Yaani kumdanganya mwenzio, umeshatoka, yani nimeshatoka mpendwa. Niko nakaribia tu kufika, niko hapa, sasa hivi nakaribia kufika. Kumbe hata kwenye daladala hujaingia. Kumbe hata kwenye gari yako hujaingia. Yaani kuanza safari hujaanza. Alafu ukifika umechelewa, vipi mbona umechelewa, unasema ulishatoka. Ah, kulikuwa kuna foleni kweli. Yaani umedanganya cha kwanza, unadanganya cha pili. Yaani hata hiyo foleni haikuwepo, ila kwa sababu ulishadanganya mara ya kwanza, unaenda kudanganya na kitu kingine. Kulikuwa kuna foleni kweli. Foleni ipi ndugu yangu uliyokuwa nayo? Aibu juu yako. Badilika mpendwa. Hiyo ndio vuguvugu ambayo nakwambia hapa, ambayo Mungu hatambui watu wa namna hiyo. Mungu anasema vizuri, ukiamua kuwa wewe ni wa moto, uwe wa moto kweli kweli. Ukiamua kuwa wa baridi, uwe wa baridi kweli kweli. Anamaanisha nini? Yaani wewe ukiamua kutenda dhambi, tenda tu, yani tenda dhambi kweli kweli. Yaani usione aibu. Yaani mpaka watu waseme kweli yule jamaa ameamua. Kama umeamua kuwa mzinzi, basi wewe kuwa mzinzi kweli kweli. Yaani wewe tafuta wanawake mzidi hata Suleimani. Alikuwa na wanawake 700 na masuria 300, jumla 1000. Wewe kuwa na 2000. Neno la Mungu linasema hivyo, sio mimi. Ukiamua kuwa mwizi, yani usiache chochote, iba. Ikiwezekana jiibia hata wewe mwenyewe. Hiyo sasa Mungu anasema ukiamua kuwa baridi, kuwa baridi, kuwa moto, kuwa moto. Hiyo ni lugha tu. Yaani ukiamua kutenda dhambi, tenda kweli kweli. Yaani usiguse jambo la Mungu. Wewe sema mimi nimeamua kutenda dhambi na naitenda kweli kweli. Mungu huwa anakuona. Ala, yule pale ni wa kwangu, lakini ameamua. Maana usimeamua kutenda, tenda dhambi. Walau na dhambi zako Mungu anakuona. Yaani anakuona. Huyu wavuguvugu Mungu hamuoni, anamtapika. Wewe unatenda dhambi, Mungu atahuzunika, malaika mbinguni watahuzunika, lakini atajua kwamba wewe umepotea. Kwa hiyo ukiamua kuwa kibaka, kuwa kibaka kweli kweli. Yaani mpaka mtaa waseme, yani kipanga kapita hapa. Yaani wewe, yani iwe story yako hiyo hiyo. Yaani wewe wa moto wa moto kweli kweli. Baridi baridi kweli kweli. Yaani usiache chochote. Ukiamua kuwa mlevi, wewe lewa. Si umeamua? Sio kwamba umevamiwa, umeamua. Yaani mimi naamua kulewa. Yaani umeamua kwa akili zako timamu. Amua vizuri. Lewa mpaka yani waseme kweli huyu ameamua. Yaani ikiwezekana nyumba yako iwe na chupa za pombe nje. Yaani umepanda panda chumba cha pombe. Yaani wewe uonekana kabisa identity yako wewe ni mlevi. Ukiamua kufanya uasi, fanya kweli kweli. Neno la Mungu linasema, sio mimi, ni Mungu anasema, si umeamua? Yaani ukiamua fanya. Na wewe mcha Mungu, umeamua kumtumikia Mungu, mtumikie kweli kweli kwa uwezo wako wote.
Yaani mtumikie Mungu kadiri ya nguvu zako, uweza wako, akili zako, mali zako, familia yako, watoto wako. Mimi na familia yangu tutamtumikia Mungu. Yaani mtumikie Mungu, yaani mpaka watu waseme hatupumui. Ukitaka kuishi maisha ya utakatifu, ishi, usibahatishe. Yaani usiseme hapa nagusa, hapa sigusi. Yaani wewe ni mtakatifu. Yeye unautafuta utakatifu kwa nguvu zako zote. Ndicho Mungu anataka. Mungu anataka kuona unajibidisha kwa upande wake. Yaani hata ukikosea anasema huyu bwana amekosea, bahati mbaya kweli, ninamrehemu na kumsamehe. Huyu ananitafuta. Mtafute Mungu kwa bidii. Neno la Mungu linasema atakayeni tafuta kwa bidii ataniona. Bidii ni nini? Yaani bidii, mtu yote anayefanya bidii lazima aonekane ndani ya macho ya watu. Yaani ukifanya bidii, haijalishi umefanikiwa au umefeli, bidii yako lazima ionekane. Wanasema yule ana bidii kweli, sema tu hana bahati ya kufanikiwa. Yaani bidii inaonekana. Kwa hiyo ukitaka kumtafuta Mungu, mtafute kwa bidii. Ukitaka kuishi maisha ya Mungu, ishi kwa bidii. Ukitaka kumtumikia Mungu, mtumikie kwa bidii. Yaani kwa bidii, wewe na familia yako wajue kwamba wewe unamtumikia Mungu. Haleluya. Usichanganye changanye mambo. Kwa Mungu upo, kwa mganga upo. Kwenye maombi upo, kwenye matambiko upo. Kwenye maombi upo, kwenye sadaka na kafara pia upo. Wewe ndio vuguvugu. Ndio Mungu anasema atakutapika, hakujui. Je, Wakristo wangapi wamesimama mahali hapo? Wakristo wangapi wanasema Kristo ndio yote, Kristo amaliza msalabani, pale msalabani yote yamekwisha. Akitoka pale akienda likizo, aenda kufanya matambiko, aenda kutoa sadaka, anaenda na kuku, anaenda na ng'ombe. Wewe Mkristo wewe, huyo ni Kristo yupi ambaye unamchanganya na hao ng'ombe, unamchanganya na hiyo mizimu, unamchanganya na hizo sadaka? Eti mnasemaga nini? Dini tumeletewa. Ndugu yangu, umepotea. Wewe umepotea. Wanasema dini tumeletewa. Haya mambo mengine bwana, jisaidie na Mungu akusaidie. Wapi? Hakusaidie katika lipi? Mungu hahitaji msaada wa mtu yoyote. Mungu hahitaji msaada wa chochote. Mungu hashirikiani na chochote. Mungu atakusaidia yeye kama yeye kwa maarifa yake. Na akitaka utumie kitu saidizi, atakuelekeza yeye mwenyewe kitakusaidia. Kama Musa alivyoambiwa, una nini mkononi? Nina fimbo, nyoosha kwenye bahari. Sio kwamba fimbo ile ilikuwa ya mizimu, sio ya mababu wa Musa. Hakuna. Ni fimbo Mungu aliamua kuitumia kwa ajili ya kumsaidia. Sasa hayo ni mambo ya Mungu mwenyewe. Naona tunaanza kuelewana. Vuguvugu Mungu hataki. Naanza kukufundisha, nitakupeleka kwenye maneno. Usiwe na wasiwasi. Wewe ni wa baridi au wa moto? Ikae akilini mwako, tafakari na nafsi yako. Wewe ni wa baridi au ni wa moto? Maana kuna watu wanaona kama vuguvugu ni sehemu ya maisha ya Kikristo. Uvuguvugu sio sehemu ya maisha ya Kikristo, mpendwa. Ufunuo sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 16. Na yajua matendo yako, ya kuwa huu baridi wala huu moto. Ingelikuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu ya uvuguvugu wala huu baridi wala huu moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Andika Ufunuo sura ya 3 aya 15 mpaka aya 16. Ingelikuwa heri, yani Mungu anasema ingelikuwa heri uwe wa baridi au wa moto. Yani Mungu anasema ingelikuwa heri utende hiyo dhambi, yani uamue kuwa muasherati kweli kweli, uwe mwizi kweli kweli, wewe ukiwa msengenyaji, yani mtaa mzima wajue kwamba ni msengenyaji. Mungu anasema ingelikuwa heri ufanye hivyo kuliko kuchanganya mambo. Yani kama ina kwa waganga, yani wewe sema mimi siamini kuhusu dini, mimi siamini kuhusu Mungu, ninaamini kuhusu miungu. Yani kama kuna watu fulani fulani sitaki kuwataja kwa majina, wanajitambulishaga wao wenyewe, mimi siamini kuhusu dini. Heri wao, wala msiwashambulie. Wanayo heri kuu kwa Mungu, kwa sababu huyu akiamua kubadilika atabadilika moja kwa moja, kwa sababu amechagua upande anaoamini, amechagua imani kwamba mimi ni wa miungu, mimi ni wa mizimu, mimi ni wa matambiko, mimi ni wa sadaka na kafara, nimechagua huko. Yani msinichanganye changanye. Lakini Wakristo wa leo mumo kanisani mnazo irizi, mpo kanisani mna shanga za kichawi, mmo kanisani mna chale mpaka kwenye macho, mna chale kila mahali. Yaani unatoka kanisani unaenda kwa mganga. Ndio Wakristo wa siku hizi. Hiyo ndio vuguvugu ambayo Mungu anasema sikujui, nitakutapika. Tafakari mpendwa, upo sehemu gani? Wewe Mkristo, Umebatizwa, umewekewa ishara ya msalaba, umepigwa muhuri wa Roho Mtakatifu, umebatizwa, unaenda kwa mganga, unaenda kwa ushirikina. Shetani anakungojea akwambie ngoja nitakavyokusurubu, ngoja njoo na muhuri wako. Huu muhuri haufutiki mpendwa. Ukienda motoni unaenda na muhuri wako. Shetani anakupokea vizuri. Ukipokelewa kwa shetani anasema hey, wewe si ndio ulifanya umpokea Yesu, wewe si ndio unamjua Mungu, wewe si fanya kwamba umebatizwa, ngoja nikuoneshe. Atakuonesha kweli kweli. Acha Ukristo vuguvugu. Ukiamua kumcha Mungu, wewe mche Mungu. Yaani afadhali usionekane kanisani. Mpendwa, mbona unaonekani kanisani wewe jamani? Najiandaa kukanyaga kwenye ardhi ya Mungu mazima mazima. Yaani ukijua kwamba mambo ya kiganga hutaki kuacha, mambo ya kishirikina hutaki kuacha, kaa huko. Mwambie Mungu nimechagua huku. Si umechagua? Heri, nimesoma hapa neno la Mungu. Heri hao walio wa baridi au walio wa moto kuliko wewe uliokuwa vuguvugu. Jitafakari mpendwa. Upo mahali gani? Wewe ni wa moto au ni wa baridi? Jiulize. Yaani hiyo ndiyo tafakari ya leo. Iwe ni somo lako leo, jiulize, hivi mimi ni wa moto, mimi ni wa baridi? Unapoamka asubuhi unaenda wapi? Ulianza na nini? Unafanya nini? Kwenye duka lako umeleta watumishi, wamekuombea, unavyo vitabu mbalimbali, unajisomea, unasoma mambo ya Mungu, unamwalika Mungu, lakini ukifika dukani kwako kabla hujaanza kufungua, umelifunga kwanza, unajifungia ndani, unawasha udi. Wewe una akili kweli? Unawaza vizuri? Mungu na miungu vinachangamana vipi? Ndio kujisaidia. Sikiliza, ukiamua kuchoma ulichoma kweli kweli. Yaani ile duka litutume moshi, utafikiri linaungua. Watu waseme yule kweli amezamilia. Alafu kilifungua moshi putaga pu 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 pu. Moshi kila mahali. Wajua kweli wewe ni mshirikina. Sio? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Shalomu, shalomu. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Kristo tumaini letu. Alafu dukani kwako unachoma udi. Nyumbani kwako unairizi. Nyumbani kwako una mapembe ya kichawi. Aibu. Jitafakari, ninakwambia maneno haya makali kweli, lakini jitafakari. Mungu anasema heri, heri, heri huyo aliyeamua kuwa mshirikina. Wewe kama unaamua kupaa, paa kweli kweli, hizo ndege zisubiri. Yaani ukipaa unasema ah, huyo achana naye. Yaani wenyewe huko kwenye ulimwengu wa roho wa kichawi wanasema huyu ni tishio. Huyu ni nini? Ni tishio. Paa kweli kweli. Yaani wewe ruka kweli kweli. Yaani mtaa wenyewe useme hapa tunaye pilot wa kichawi, sio wa masiara masiara. Na ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu, omba kweli kweli mpaka mtaa aseme yule anataka kufungua kanisa au yani omba, sali, maanisha. Ukitaka kuimba imba kisawa sawa. Mkristo alioenda kanisani, watu wanaambiwa pigeni makofi, unajipigia mwenyewe. Kanisani ni mahali pa kushiriki misa, pa kushiriki ibada, pa kushiriki utakatifu. Nini maana ya ushirika? Ushirika wa kitakatifu. Tunashirikiana duniani na mbinguni. Wako watakatifu huko mbinguni, wako watakatifu duniani. Neno la Mungu linasema kuna watakatifu wa duniani na Bwana anapendezwa zaidi na watakatifu waliopo duniani. Unaambiwa tupige makofi, wewe upigi makofi. Tuimbe nyimbo unazozijua, hauimbi. Tumshangilie Bwana, haushangilii. Yaani wewe upo kama kinyago kanisani. Umeenda kufanya nini hapo? Umeenda kushiriki? Au umeenda kuwachunguza watu? Au umeenda kufanya kazi yako ya kichawi? Maana tupo kanisani. Lazima kuelewa kwamba tumeenda kumtumikia Mungu. Tumekuja kwa ajili ya kumshangilia Mungu. Mungu anashangiliwa. Mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote. Hayo makofi yako usitumia nguvu. Kwani usipige makofi hata wakasikia? Kanisa lazima wanaimba wanakwaya peke yao. Hii ni wanashiriki nini? Nyimbo unayojua hauimbi, usiyojua hauimbi. Na makofi nayo yana namna gani anaimbia? Yaani kuna namna ya kupiga makofi. Yaani kupiga tupige makofi, unafuatisha zako tu wa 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 wapi? Au upige makofi. Yaani umekauka, umeingia umekauka, unatoka umekauka, na familia yako imekauka hivyo hivyo. Si hutaki kumkaribisha Mungu, hutaki Roho Mtakatifu, unakwenda kanisani umenuna, ukitoka ukienda umenuna, unarudi umenuna zaidi, kwa sababu umeenda katika mambo unayojua mwenyewe, hujaenda kumtumikia Mungu. Kanisani ni mahali pa kufurahi. Ukipiga makofi, mshangilie Mungu bila kujali nani anakutazama. Wewe ambao unasikia nataka kumshangilia Mungu, mshangilie Mungu. Unasikia kupiga makofi, piga makofi. Unasikia kuimba, imba mpaka kwa master achungulie, aseme yule nani anaimba kule. Yaani kanisa lijue humu yuko fulani ambaye anashangilia kweli kweli, ambaye anaimba kweli kweli. Simama wewe na Mungu, unasimama wewe na Roho Mtakatifu, atakuinua, atakubariki, utamshangilia Bwana kwa kelele za shangwe. Wewe unafikiri Bwana anashangiliwa kiulegevu legevu? Mungu anatukuzwa. Unajua kumtukuza Mungu? Ukimtukuza Mungu hakuna ambaye hataona. Kila mmoja atajua yule anamshangilia Bwana kwa kelele za shangwe, anafurahi sio ya kawaida. Hiyo ni furaha ya Roho Mtakatifu. Sasa unaenda kanisani kwa ulegevu ulegevu.
Uenda mnyonge mnyonge, tumwimbie Bwana. Basi unaimba kinyonge, tupige makofi, unapiga kinyonge, utafikiri mgonjwa, lakini Mungu amekuamsha, amekuamsha na afya tele, amekuamsha na uzima tele, lakini hautaki kumtumikia Mungu. Sasa Mungu anasema ukitaka wewe kuwa mlafi, kuwa mlafi, ukitaka kumcha Mungu, mche Mungu, chagua moja. Naweza kuniuliza imeandikwa wapi? Soma kitabu cha Ufunuo sura ya mwisho kabisa, yani fungua kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana sura ya mwisho kabisa ni sura ya 22. Soma aya ya 11 inasema nini? Aya ya 11 inasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Tazama, naja upesi na ujira wangu u pamoja kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ufunuo wa Yohana anasema sura ya 22 aya ya 11 na ya 12. Mwenye kudhulumu na adhulumu, aliye mchafu na awe mchafu, maana Mungu anakuja kumlipa kila mmoja na ujira wake. Sasa kwa nini kwambia ni heri ukawa mchafu, ni wewe ukawa mdhulumishi, ni heri ukawa mzinzi, ili ukibadilika ubadilike kweli kweli. Yaani wewe usiobadilika umeisha, lakini ukibadilika Mungu atakupokea. Lakini huyo vuguvugu, yani yeye hajui kama yupo kushoto, anajiona yupo kulia, kumbe uko kwenye vuguvugu. Ndio maana nikasema Wakristo wengi ndio watakuwa angamia hapa, kwa sababu wao ndio wapo kwenye Ukristo, alafu wanaingia katika uchafu, wanafanya vuguvugu. Asiye Mkristo anafanya kile ambacho yeye anakijua, anayeabudu mizimu, anayeabudu majini, anayeabudu sadaka, anayeabudu matambiko, huyo amezoea, hana Kristo ndani yake. Wewe mwenye Kristo umempokea Kristo, kwa nini unachanganya vikombe? Ndio maana nikwambia Wakristo ndio watateketea sana kwenye hii kesi. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio wanaona wako sawa sawa, na ndio wao wanaoshika katika nini? Katika matambiko, katika mambo ya giza, katika kumchanganya Mungu. Wanairizi, wapo makanisani. Jitafakari, una bungi irizi, umeingia kanisani kufanya nini? Nenda kwa mganga ulikoipata. Kwani umeipatia kanisani? Amekupa Yesu hiyo herizi. Nyumba zenu naita waganga kuzindika na damu ya Yesu, damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu. Kumbe kuna lijini umeliweka hapo. Mmeweka vijiti vijiti vyenu, mnazindika nyumba zenu. Aibu. Shame on you. Wewe nakwambia unanisikiliza. Aibu, badilika. Ukitaka kumpokea Kristo, ita wachungaji, waambie, waeleze ukweli. Mimi Bwana nimechanganya changanya hapa habari. Naomba utakaso, naomba fadhili, ninaomba neema ya Mungu. Nifanye nini? Watakuelekeza mambo madogo tu kwa Yesu. Watatoatoa vitu vyako, watakuongoza sala ya toba, wataomba ulinzi. Na ukiingia kwa Yesu, uingie kweli kweli. Ukiingia umetoka kwenye uchawi wako, unaingia kwa Yesu mguu nje mguu ndani, ndugu yangu, utakufa. Kwa sababu hao uliwapiga kwa damu ya Yesu, umewakataa, umemfuata Yesu. Ukija kurudi kwao wanakuua, kwa sababu umeharibu mfumo wao. Kwa hiyo kama bado uko huko, ndio Mungu anasema wewe baki huko huko. Ukiamua kurudi, rudi. Hautaki kurudi, kaa huko huko, fia huko huko, uende kwenye ziwa la moto. Si umechagua? Unapofanya kazi ya Mungu, hasa tuachane na hao ambao wamechagua kukaa kwenye shimo, wamechagua hiyo baridi au moto, wamechagua katika upande wa shetani. Hao tuweke pembeni sasa. Wewe ambao unataka kumtumikia Mungu, wewe ambao unamtumikia Mungu, mtumikie Mungu mahali popote ulipo. Yaani mahali popote bila kujali. Wewe ukiwa bosi mtumikie Mungu. Yaani kwenye ubosi wako, kwenye kuajiri watu unamtumikia Mungu. Na wewe unayeajiriwa unamtumikia Mungu. Usilete udanganyifu, usilete ubadhirifu, usitende vitu ambavyo sio haki mahali ulipo, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako, kwenye kazi ulipoajiriwa. Fanya kama unamtumikia Mungu, usifanye kama unavyojua wewe. Kila unachokifanya, kila ajira ulionayo imetoka kwa Mungu. Wakolosai sura ya 3 aya 22 na 23. Nyinyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyoofu wa moyo. Sio kwa utumwa wa macho, bali kwa unyoofu wa moyo, mkimcha Bwana. Lolote mnalolifanya lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana na wala si kwa mwanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira na urithi. Mtumikieni Bwana Kristo. Tukirejea aya 23 ni muhimu sana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. Sasa umeanza kunielewa. Umeajiriwa, unachokifanya ufanye kama kwa Bwana, sio kama kwa mwanadamu. Usijipendekeze pendekeze. Wewe umeajiriwa kufagia, sema Mungu umenipa nafasi ya kufagia hii. Nimeajiriwa hapa kama mfagiaji, nitaifanya kazi hii kwa uaminifu. Ikidondoka hata shilingi 100, rejesha kwa mwenyewe.
Ukiambiwa kazini ni saa 1, unatoka saa 9. Acha kutumia hiyo simu yako, nenda fanya kazi hiyo saa 1 mpaka saa 9. Huo ndio uaminifu. Huko ndiko kumtumikia Mungu katika viwango na katika bidii. Yaani mtumikie Mungu kweli kweli. Mnafikiri masiala kumtumikia Mungu? Wewe leo umeajiriwa, upo kazini kwako, unalipwa mshahara 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Manake mmekubaliana utafanya kazi kwa masaa 9, utamtumikia bosi wako masaa 9, lakini katika masaa 9 yale una masaa 4 ulikuwa una chati. Wewe umemdhulumu bosi wako, na huko sio kumtumikia Mungu. Lolote mfanyalo fanyeni kama kwa Bwana Mungu. Kusema leo ninamwabudu Mungu kwa masaa 2, ukimwabudu nusu saa wewe umempunja Mungu. Ndivyo tunavyosema hivyo. Wangapi kazini kwenu mna chati zaidi ya kufanya kazi? Bosi akija mnaficha simu zenu, akiondoka mnazinyanyua. Mbona tumewaona wengi? Wewe unamdhulumu bosi wako, unamdhulumu bosi wako. Maana yake unapomdhulumu bosi wako umemdhulumu Mungu. Kwa maana hiyo kazi anasema fanyeni hiyo kazi kana kwamba mnafanya kazi kwa Bwana, yani ni kwa Mungu. Siku nyingine unaenda kwa hospitali kwa daktari, niandikie ID, ninaumwa. Kumbe unaenda kwenye sherehe, unaenda kwenye kitchen party, unaenda kwenye harusi, unaenda kwenye mambo yako. Unamdhulumu bosi wako. Huko sio kumtumikia Mungu kiuadilifu, na hiyo nayo ni sehemu ya vuguvugu, kwa sababu Mungu amekupa kazi, ufanye kazi kwa uaminifu. Fanya kazi kwa uaminifu kadiri ya mkataba wako uliosaini mwenyewe, umeusaini, umekubali. Fanya kazi. Fanya kazi kwa uadilifu, kuwa mwaminifu, fanya kazi kama unamtumikia Mungu. Unafanya kazi kwa ulegevu, unakuwa mwizi, alafu ni ndio wa kwanza kulalamika. Aibu mbele ya Mungu ni aibu. Kama ulikuwa hujui, ninayafunua haya leo. Si nimekwambia na kufundisha ujue kumtumikia Mungu. Wewe umekuwa gerezani, umepata wokovu ukiwa gerezani, tumikia kazi ya gerezani, ndiko Mungu alipokuletea wokovu huko huko gerezani. Kuwa mwaminifu ukiwa gerezani. Mungu akitaka kukuinua atakuinua ukiwa gerezani huko huko. Akitaka kukubariki atakubariki ukiwa gerezani huko huko. Mahali popote ulikopokelewa wokovu wako, mtumikie Mungu huko huko. Ulikamatwa na mashtaka ya uongo ukiwa unamtumikia Mungu, wamekupeleka gerezani, nenda kamtumikie Mungu gerezani huko huko. Mwambie Mungu, ninakutumikia hata huko. Hamjaona habari, hamjasoma habari za Yusufu? Ametupwa gerezani akawa mwaminifu, na kwa uaminifu wake gerezani huko huko ndiko alikonyanyuliwa mpaka akaja kuwa waziri mkuu. Si ni kwa uaminifu wake? Popote ulipo mtumikie Mungu kwa uaminifu. Yaani ukitaka kumtumikia Mungu, mtumikie kweli kweli. Wewe ukiwa mwimbaji, imba kweli kweli. Ukiwa mwinjilisti, injilisha kweli kweli. Ukiwa kazini, kwa sababu kumtumikia Mungu jamani, sio kanisani peke yake, hata kwenye kazi zako, hata nyumbani kwako, hata kwenye ndoa yako. Wewe kuwa mwaminifu, muone Mungu, muone Yesu kwamba mimi naitumikia ndoa yangu kwa sababu nauona uso wa Yesu, sio kwa sababu namuona fulani. Huo ndio utukufu ambao Mungu anautaka. Wangapi mnaenda kwenye vuguvugu katika eneo hilo? Hao ndio watakaotapikwa. Sasa je, umeona tofauti eh? Umeona kwamba wangapi wapo kwenye vuguvugu? Wewe Wakristo wangapi wapo kwenye vuguvugu? Kumtumikia Mungu unafikiri ni kanisani, unafikiri ni kutoa sadaka, unafikiri ni kufagia kanisa, unafikiri ni kukatakata maua ya kanisani, unafikiri ni kupiga pasi nguo za wachungaji, unafikiri ni kuimba sana, unafikiri kuwakaribisha watu waingie kanisani peke yake? Ule utimilifu na uchaji na uaminifu ndiko kunakamilisha utumishi wako. Mahali kokote uliko, kamilisha utumishi wako, na Mungu akikutazama anauona ukamilifu wako. Haleluya! Mungu akutie nguvu. Haya nayokuambia yote ni mafundisho ambayo Mungu mwenyewe ameyaelekeza. Tukisoma kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili, some sura ya 4, Timotheo wa pili sura ya 4 aya ya 2 hadi ya 4. Anasema hivi: lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufahao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Umeona kwa nini unatakiwa usimame mahali ulipo? Neno la Mungu linasema vizuri, uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Kumbe unaweza kuwa gerezani ukasema jamani, niko gerezani. Hapo hapo kanyaga neno la Mungu, piga injili, wainjilishi watu wajue, hata wafungwa waseme kweli ndani tumepata mchungaji. Wengine wataokokea humo humo, wakitoka nje wameokoka kwa sababu walikuwa gerezani. Ninakueleza vizuri.
Wataokoka kwa sababu ulikuwa gerezani, umewapiga injili, injili imeingia, wanatoka wamepata wokovu. Kwa sababu kuna mafundisho ya uongo, watu wataka kusikia, wanageukia, ni watafiti, wana masikio utafiti, wanafanya utafiti, hili sio naolipenda. Hebu ngoja niende kwenye hili mafundisho haya nayapenda, nakaa hapa. Watageukia mafundisho ya uongo kwa sababu wanataka kuyasikia hayo, lakini ukipiga injili ya Mungu, ukipiga kisawasawa, itaingia masikioni mwao. Injili Bwana ya Mungu inapenya kila eneo, inapenya kila mahali. Hakuna atakayetaka, hakuna atakayesema asikii, ataisikia, hataki asitake, na moyo wako utamwambia hicho nachoambiwa ni kitu sahihi, ukitake ama usikitake. Kwa hiyo chaguo itakuwa lake, injili itakuwa imefika. Sasa kuchagua wokovu itakuwa ni juu yake. Ndiko Mungu anakosema ni heri ukachagua uovu, we chagua tu, ama ukachagua wema, we chagua tu. Yaani injili imekufikia na umeielewa, sasa bado kuchagua, choice is yours. Hilo ndilo neno la Mungu ambalo siku ya leo anakufundisha. Unafundishwa kuchagua kuwa wa moto au wa baridi, lakini mimi nakushauri ni bora ukachagua kumtumikia Mungu. Yaani moto au baridi, chagua kumtumikia Mungu. Ni bora ukaamua kuteseka, ni bora ukatengwa na ndugu zako, ni bora ukatengwa na jamaa zako, kwa sababu kumtumikia Mungu kunaletaga balaa wakati mwingine. Ndipo Yesu aliposema sikuja duniani kuleta amani, mimi nimekuja kuleta mafarakano. Alikuwa anamaanisha nyinyi wote mlikuwa mkitambika, uko mzima mnatambika. Hivyo kwa akili yako ukimpokea Yesu leo, hao wanaotambika nao itakuwaje? Vita, upanga, watakufukuza, wanaweza kukuua. Sasa usiposimama sawa sawa unakufa. Lakini ukisema mimi nimechagua lolote liwalo naliwe, ninamfuata Yesu, ni vita imenyanyuka. Yaani kama wana watoto wanakata cheni, kuanzia wewe, watoto wako wanaofuata wote, hamtaongea, hamtokubaliana tena. Hasa hicho ndio Yesu anasema sikuja kuleta amani. Maana yake ni hiyo kwamba utakapoanza kuhubiri neno la Mungu, utakapompokea Kristo, wakati mlikuwa wapagani wengi, wale ambao watakuwa wameng'ang'ania kwenye upagani, wameng'ang'ania kwenye mazindiko, wameng'ang'ania kwenye mizimu na kafara, lazima izuke vita. Kwa hiyo ukitaka kumtumikia Mungu, chagua kumtumikia Mungu kwa sababu yako mapingamizi mengi. Ila ukikaa sawa sawa na Mungu, utauona uso wa Mungu. Anayenitafuta kwa bidii ataniona. Yaani uso wa Mungu utauona, matendo ya Mungu utayaona, na pengine kupitia wewe hata walikuwa wabishi kwa miaka kadhaa wataokoka. Haleluya. Somo la leo linafundisha kuelewa mahali ulipo. Sasa yani wewe ni wa moto au wa baridi. Hapa Mungu anasema mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu. Nafikiri naelewana hapa. Yaani si umechagua? Sio habari ya mtu ametekwa, sio habari ya mtu amevamiwa, sio mtu habari ambaye anaendeshwa na mambo ambayo yeye hayajui. Wewe umechagua. Neno la Mungu limekufikia, wokovu umekufikia, habari njema imekufikia, lakini ukaamua kuchagua. Kwa hiyo kama umechagua ya uovu yafanye, kama umechagua yaliyo mema yafanye. Lakini leo nimekuletea somo hili la kukushauri, chagua njia ya Mungu, itakusaidia wewe, familia yako ijayo, familia ulionayo, hata ndugu zako na jamaa zako. Wapo ambao wataokoka kwa sababu ya imani yako, wataokoka na kubarikiwa kwa sababu ya msimamo wako, wataokoka na kuinuliwa kwa sababu yako. Mwenyezi Mungu akutie nguvu, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuinue kwa kusikiliza mafundisho haya ambayo nimeandaa siku ya leo, ili ikawe baraka kwako, jamaa, ndugu, marafiki na wote ambao ni wapenzi na wafuatiliaji wa mafundisho katika channel hii ya Mikono ya Kristo. Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia kwenye channel yetu ya Mikono ya Kristo, hasa katika kipindi hiki cha Neno la Maarifa. Neno la Maarifa kazi yake kubwa, na mafundisho yote tunayofundisha mahali hapa, kazi yake kubwa ni kukufanya wewe uyajue maarifa atokayo kwa Mungu. Yaani ukiwa na maarifa ya kimungu, kweli itakuwa kweli ndani yako. Amani ya Kristo itatawala ndani yako. Hatotokea mtu akukudanganya, hatotokea mtu akukurubuni, hatotokea, kwa sababu amani ya Kristo na kweli ya Mungu iko ndani yako. Mtu akikudanganya, roho yako itakwambia huyo ni muongo, huyo ni mdanganyifu. Kwa hivyo utaishi katika amani na kujua njia ya kweli ipatayo kukufanya wewe ukauona ufalme wa Mungu. Endelea kufuatilia mafundisho yetu kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Tunapatikana huko kwa jina hili hili la Mikono ya Kristo. Utakutana na mafundisho haya ambayo katika mtandao wa YouTube na mengine mengi yapo huko. Lakini pia unaweza kuwa na changamoto, una maswali, unahitaji huduma mbalimbali, maombi, maombezi, unahitaji ushauri. Sisi madaktari Wa kiroho. Tunatibu mambo ya kiroho. Una changamoto ambayo unahisi yani changamoto hii ni mambo ya kiroho, karibu. Namba za simu hizo zinaonekana, kuna namba ya Yas hapo, kuna namba ya Airtel hapo, kuna namba ya WhatsApp, hiyo ni ya Vodacom. Unaweza ukatupigia, tutaongea na wewe, tutashauriana na wewe. Kama upo karibu, tutakwambia karibu ofisini kwetu, karibu eneo letu, tutakufanyia huduma ya papo kwa papo. Lakini vile vile tuna huduma ya kufanya kwenye simu. Yamkini uko mbali, hauna nauli, huwezi kufika mahali tulipo, basi wewe piga simu, tutajua namna ya kusaidia hata kwenye simu kwa maombi na maombezi kwa kupitia simu. Huko nje ya nchi huduma yetu inakwenda mbali sana, inakwenda all over the world, inakwenda dunia nzima. Wewe uko wapi? Uko Asia, uko China, uko South Africa, uko West Africa, East Africa, popote ulipo unasema mimi siwezi kufika, sina uwezo, tupigie kwa WhatsApp, mambo yamerahisishwa kabisa. Piga kwa namba ya WhatsApp, tutakuhudumia. Tuma voice note kwa namba ya WhatsApp, tutakuhudumia. Tutumie picha, kuna kitu tunataka tafasiri, tunakuhudumia. Kuna watu tunachanganya ndoto mbalimbali, piga simu, tutakuhudumia. Uliyekuwa mbali unataka kupiga katika simu ya kawaida, pengine unaweza kupiga katika simu ya kawaida, piga katika namba hizo zilizopo hapo. Kasoro namba ya WhatsApp usipige hiyo namba, huwezi kupata huduma. Ila hiyo ya Yas imeandikwa Yas, piga hapo. Hiyo namba imeandikwa Airtel, piga hapo. Toa hiyo sifuri, weka jumlisha 255, alafu utaweka namba zinazofuata, utatupigia. Kama uko nje ya nchi tutakutupigia katika mfumo huo, tupigie. Lakini kama utakupigia kwa WhatsApp, tupigie. Namba zetu wakati mwingine zinakuwa busy, basi wewe endelea kutufuatilia, endelea kucomment katika huduma, katika channel zetu, comment hapo, weka comment zako, tutasoma. Kama kuna kitu cha kusaidia tutakusaidia, kama kuna kitu cha kukuhudumia tutakuhudumia kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuelekeza. Basi nakushukuru, ninakusihi na kukuomba endelea kushare mafundisho haya na watu wengine. Siku hizi dunia imekuwa kijiji kabisa kabisa. Wewe share tu, watu wengine watabarikiwa. Pengine kuna mtu anasubiri neno hili hili, anasubiri fundisho hili hili ili aweze kutoka mahali ambapo ameshikiliwa kwenye gereza. Kwa kushare mafundisho haya ama kwa kumwalika, bwana, tembelea channel hii inaitwa Mikono ya Kristo, wanafundisha mafundisho mazuri, pengine anahitaji neno hilo tu apate kufunguliwa huko aliko. Pendwa, Mungu akubariki sana kwa moyo wa ukarimu. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Norbert Mpunga, mpaka wakati mwingine, bye bye. Kauli mbiu yetu inasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Ciao, arrivederci, ci vediamo.